Bwana, kwanza naweza nikasema ilikuwa ni wiki ngumu sana kwa vilabu vyetu vyote viwili, Simba na Yanga, kwenda kupeperusha bendera ya kimataifa. Sasa hivi Simba na Yanga tunaweza nikasema ni fahari ya Tanzania.
Ndio.
Kwa sababu tumeona kwenye association imeongeza pale alama 60 sasa hivi nafasi ya 6. Kwa maana hiyo msimu unaokuja hata kama Simba na Yanga hazitoenda hatua makundi, tuna uwakilishi wa miaka miwili kupeleka timu 4 Naam, kwa hiyo tunasema ni fahari ya Tanzania.
Kuanzia msimu ujao na msimu unaofuata. Ndio.
Mechi
Japokuwa Simba na Yanga zinafanya vizuri, lakini wale ambao wanasema wanabebwa huko chini wenyewe wanashindwa kufanya vizuri. Nini sasa hapo unapata nafasi wewe ukiwa kama mwanamichezo katika hili? Maana linauma pia vile vile.
Unajua, kuna watu wengine hata waweke kwenye mbeleko. Kuna kauli moja anapenda kuisema Putin kwamba kuna watu wengine yeye magaidi kuwapeleka kwa Mungu ni kazi yake, ila kuwasamehe magaidi ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengine hata wafanyie mazuri kiasi gani hawawezi kwenda kusogea.
Hawabebeki.
Hawabebeki, yani hata wabebe kwa mbeleko gani. Tunashukuru Mungu, jana ilikuwa ni mechi ngumu sana, mechi ambayo Simba tulikuwa tumeipania sana. National Tripoli walikuwa na timu nzuri. Simba kilichotubeba ni uzoefu kwenye haya mashindano.
Sio kwamba ni wale walikuwa eti ni timu ambayo viwango vyao viko chini. Maana wengi wanasema kwamba wamekutana na watu ambao yani sio level yao.
Tofauti. Unajua tukiongelea kwa mfano kwenye hizi nafasi ambazo Yanga amecheza na Simba, ukiangalia CBE pengine watu wengi wameijua CBE kutokana na kupangwa na Yanga sasa hivi, lakini hata kwenye ranking nadhani haipo. Wale ni wastaafu wa benki ya Ethiopia kule ndio wameenda kucheza, lakini CBE haipo na haijawahi kuwa kwenye historia. Nadhani kama 2019 kama sio na 20 hatua ya awali ndio waliwahi kuonekana.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga walipata ganda la ndizi, walipiga bomu mochwari wakajisifu wameua. Quality aliyokuwa nayo Al Ahli Tripoli ilivyocheza kule, hapa hata baadhi ya wachambuzi walishatukatia tamaa.
Sasa kama Yanga walikutana na ganda la ndizi, mbona ziliwachukua dakika takriban 30 kuja kupata goli la kwanza?
Mechi umeona mechi ya kule Yanga walivyocheza, walikuwa na uwezo wa kushinda hata goli 7, walipata nafasi ambazo ni za wazi. Hapa walikuja walibadilika kidogo tu, lakini Yanga wamepata ganda la ndizi kwenye mashindano.
Au Yanga wenyewe ni bora tu?
Hapana, Simba quality ambayo ameitengeneza mpaka sasa hivi kuwa nafasi ya kuwa mnara, hakuwahi kushinda kwa nani hawa CBE, hakuwahi kucheza na timu kama Vitalo. Simba kaka Benjamin Mkapa tumeshashuhudia maajabu mengi. Amecheza mechi ambayo inahisia kwa mfano Yankana Red Devils, Simba anavuka. Tumeona Simba msimu uliopita tunaamkia kwa Vipers mechi ya kwanza na ya ndani na ya nje, tunakuja kucheza mechi ngumu Jwaneng Galaxy, mpinzani mgumu, tunashinda goli 7. Simba AS Vita nadhani ile mechi ambayo ilibeba hisia za watu wengi sana. Simba ameshatengeneza nafasi ya kuwa yeye quality kama mnara, hata akiruzi anashuka na kuwa usawa mlingoti.
Lakini watu wanawalalamikia nyinyi wazee wa mipango mingi sana bana.
Mipango gani? Mipango gani?
Mipango unaambiwa watu wakiingia pale wanachoka kama wamelima eka 10.
Hapana, hayo ni maneno ya wakosaji. Kwa mfano ukiangalia mechi kama hiyo hapo, nadhani matumaini yalianza kupotea tu dakika 17 baada ya Mabururu kwenda kufunga lile goli.
Eh. Mkapoa.
Benjamin Mkapa inapokea matokeo yote. Sisi eneo lile tunaliita ni eneo la miujiza. Kwa sisi watu wenye imani, Benjamin Mkapa tunaitaga ni eneo lenye miujiza. Kwa hiyo alituchokoza kama ilivyokuwa kwa Nkana. Ukiangalia matokeo ya jana na namna ambavyo Simba ilicheza ni kama Nkana Red Devils. Walianza, tukaja goli ambalo tumelipata, tunaenda dakika 45 tuna goli 2. Goli la mwisho la Edwin Balua lilikuwa ni la aina ile ile kama ambalo Hassan Dilunga alianzisha kwa Chama kipindi kile yupo kwa Naam, kapigwa kisini.
Akaeka ile ya kisigino.
Kwa hiyo matokeo ukiangalia ni yale yale. Simba mechi ya jana tulikuwa tunaitaka. Kitu kingine ambacho kwa kinatumiza zaidi kuona wadogo zetu ambao sisi kama role model wao hasa kwenye haya mashindano ya kimataifa wamefuzu Zanzibar tena kwa goli nyingi, sisi tungebaki, ingekuwa ni aibu sana.
Ndio.
Sisi sura zetu tungeziweka wapi?
Eh.
Lakini jana tukapambana kwa jasho na damu, tunawashukuru wachezaji wetu. Pengine Simba hatukuijua sana kutokana na ukatili, wachezaji wetu bado hawana uzoefu hasa kwenye haya mashindano. Ukiangalia tuna wachezaji wadogo sana kwenye haya mashindano.
Na wengi ni wageni.
Naam, ndio maana tunaona dili la Elie Mpanzu kuwepo pale ni uzoefu kuwafanya wakina Mutale kuwa na eneo wakatili kwenye eneo la ushambuliaji.
Sawa. Asante Wile. Mwingine kabisa nakabadilika na mzuzu wake. Kuna kimoji moja kinamuonyesha bosi wa Al Hilal Tripoli akibilingika baada ya kupata matokeo ya Simba. Wakati ule Mabululu amefunga goli la kwanza, hali ilikuwaje katika nafsi yako?
Mimi hali ilikuwa kawaida sana kwa sababu nilijua nini tunaenda kuifanya pale Lupaso. Siku zote Simba anapotaka kukuinda mnyama kumkamata, hawindi kinyume nyume. Simba anampushi, anatangulia, anakimbia, afu ndo anaanza kumfuata. Kwa hiyo tulijua lazima tutangulishe jiwe ili tuanze kumfukuza yule mnyama. Huwezi kumkurupua tu hivi, unampiga jiwe anakimbia ili umkamate umle vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo tulimtangulisha. Siku zote mtoto lazima atangulie, mkubwa anafuata nyuma. Kwa hiyo tulifanya shughuli yetu vizuri, ila kuna watu ambaye hawajui ndani ya Simba kuna nini. Hao ndio walikuwa na wasiwasi. Lakini kwa sisi tulijua nini kinaenda kutokea.
Kuna ujumbe wenu kutoka kwa Ali Kamwe, anasema mnafunga goli moja tu mnavua hadi mashati, mafulana. Shida nini? Wao wanafunga sita hawavui.
Tena brother, umeniuliza swali ambaye nilikuwa nakuja nalo.
Leo nadhani tumeanza sawa kazi yetu ya kwanza kufanya ule ubaya ubwela. Tumeanza na mzee wa fact, Bwana Kefa Chengula. Tumemaliza shughuli yake. Sasa hivi haitwi tena mzee wa fact, tunavua vyeo. Anaitwa mzee wa propaganda. Maana anasemaga Simba ndio watu wa propaganda. Kwa hiyo leo tunalivua jina lake rasmi.
So mzee wa fact tena.
Kuanzia leo anaitwa mzee wa propaganda. Kama angekuwa mzee wa fact, majibu yake angetimia jana. Maana amefeli mpaka tunamtia bakora, sio mzee wa fact tena, tunavua vyeo.
Alafu ujue tuna jambo letu moja tujamaliza neno la Mpanzu watu waenda Simba.
Badilisha jina, ataitwa mzee wa propaganda. Linakuja hilo, linakuja bakora zake tena nyingine 100 na makofi matatu.
Vibao.
Linakuja tena. Yaani hapa watu ngwe mwakini huko kwenye redio zenu. Huyu anakuja tena wiki hii kwa sababu dirisha limefunguliwa kule kuingiza Mpanzu, anaingia kucheza makundi.
Sawa.
Na mna jambo kubwa nisitake kusahau, maana mkataa kusema ukweli.
Mpanzu atacheza michuano ya kimataifa tu.
Atacheza kimataifa, dirisha dogo la hapa ndani ataingia, atacheza na ligi.
Atarudi ligi.
Kwa hiyo atacheza huku na huku.
Sawa.
Kwa hiyo ile ni lulu.
Sawa.
Na jambo kubwa nataka kulizungumza. Niwashukuru kwanza viongozi wa klabu ya Simba. Mwaka huu kwa mara ya kwanza toka Simba Days ianzishwe. Sawa, ni mwaka wa 16 kwenda 17 huu. Kwa mara ya kwanza tumeenda kuzinduliwa mkoani nje ya Dar es Salaam msimu huu.
Ndio.
Na jambo pili kubwa limeenda kufanyika kuelekea hamasa za mechi hii ya hao Waarabu wa Habeshi. Sawa, na sisi tumeenda Kiarabu zaidi. Tumeenda kuzindulia kwenye ile kauli yetu ya ubaya ubwela. Kauli ya ubaya ubwela imetokea mkoa wa Pwani.
Ndio.
Wenyewe ni Wazalamu na mkoa wa Pwani unazungumzia Kibaha. Tumeenda kuzindua tawi jipya pale Kibaha Center. Sawa, wenyewe wanajiita wekundu wa Kibaha. Kwa hiyo wana wanachama zaidi ya 170.
Ndio.
Tawi hilo limekuwa tawi la baraka, linaingia kwenye rekodi ya klabu ya Simba.
Sawa.
Wamefunguliwa tawi lao jipya na Simba inaenda kumtoa Mwarabu kwenye hatua hizi, kwa sababu Simba hajawahi kukutana na Mwarabu kwenye hatua hizi.
Sawa.
Ukiacha mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2003 tulimtoa Zamalek, mwaka sasa zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo ni tukio kubwa hilo, tawi tunalipongeza, tawi la Neema, tawi la Faraja. Tunawaomba waendelee kusapotiana, waongeze wanachama mkoa wa Pwani, ubaya ubwela uendelee kutoka hapo mkoa wa Pwani.
Sawa.
Narudi kwa Ally Kamwe. Ally Kamwe amezungumza. Huyu Kefa nadhani amekopi kama ule nani Abdalla, Abdalla anajiita Dula, amekopi yule majibu. Amesema kwamba Tanzania chukulia shirikisho na klabu bingwa, timu pekee itakayofuzu kuingia makundi, na kaongea mara mbili msisitizo. Hajabahatisha, kaongea mara mbili kwa msisitizo. Ni timu moja tu ambayo ndio itakafuzu kwenda makundi. Lakini leo hii Simba wamefaulu na wao wenyewe wamefaulu. Je, tumuulize Ally Kamwe, makundi aliyozungumzia yeye, makundi yale ya vikoba kausha damu au makundi ya ngoma au matarumbeta au yapi?
Asante.
Tunataka tujue, kwa sababu naye inawezekana tukamfuata huko akala bakola vile vile.
Asante Mnandi. Asante Mnandi.
Kuwa chuo cha mpira barani Afrika au Tanzania. Kwa nini chuo cha mpira?
Ndio.
Jana tumeona kwamba unapofunga goli moja au ukapata goli likakataliwa, inatakiwa uongeze lingine ili usiende kulaumu watu mahala ambako unakokwenda.
Ndio.
Umenielewa? Kwa sababu ndugu zetu waliwafunga Mamelodi goli, bahati nzuri lilikuwa zuri na lilikuwa la halali, wakakataliwa, hawakuweza kupata goli. Mwisho wa siku wakawa wanaanza kulaumiana, wanapeleka barua TFF, sijui CAF, sijui wapi. Kwa hiyo tunawafundisha, tunaendelea kuwafundisha kama tunavyowafundisha kila siku kwamba ukipata goli moja likakataliwa, ongeza la pili.
Ndio.
Na ndio maana hata mtoto ukimkosa mtoto mmoja unatafuta mtoto wa pili, maisha yanaendelea. Lakini pia tunampongeza golikipa wetu Spider Kamara ambaye alihakikisha sisi tunakwenda makundi. Na taarifa kama alivyosema mzee wangu, mzee nani hapo, Mwaipao G, kwamba golikipa wetu anahitajika Barcelona baada ya golikipa wa Barcelona kuumia.
Mwaipaye OG.
Ter Stegen,
Stegen baada ya kuumia anahitajika Barcelona kwenda kureplace ile namba yake. Umenielewa? Kwa sababu hawana Musa Kamara hawana tena golikipa mwingine ambaye anaweza akarudi kwenye daraja zao na akacheza vizuri.
Musa Kamara huyo.
Na hamna golikipa ambaye ana uwezo wa kutumia miguuni kama Barcelona anavyohitaji, kwa sababu kama anaweza kucheza mpira miguuni, mikononi, na ni golikipa wa kwanza kukanyaga ardhi ya Tanzania na akamvesha mtu kanzu kwa mara ya kwanza. Sidhani kama vilifanywa nyuma huko, mimi sijazaliwa. Lakini kwa zama zangu za mpira ni golikipa wa kwanza. Kwa hiyo maana Barcelona wanamhitaji kweli, na hizi za ndani kabisa huwezi kuzipata kokote. Nimepigiwa simu na bosi, ameniambia muda wowote dili na mimi unaponiona hapa.
Umepigiwa wewe.
Sasa hizi mimi ni mjukuu wa Mohamed Dewji. Sikufichi, mimi mjukuu wa Mohamed Dewji. Kwa muda wowote, saa yoyote, dili linakamilika. Lakini pia tumepata ushindi mzuri ambao wana Simba tulikuwa tunautarajia na tumetarajia, na ndio maana hapa hata watu ambao wameweka ahadi wamekula viboko.
Ushindi haukuwa na mipango ule.
Ushindi hakuwa na mipango. Yaani ushindi ni halali kwa sababu hata mwenyewe unapoona usiku zote ukimwona mwanaume mwenzio amekubali kupigwa, na maana kweli ngumi imemuimia. Wale wamekubali kupigwa, na ndio maana wenyewe umewakuta wako kimya, wameondoka pale wanalia kiume. Kwamba analia kiume, machozi anafuta na leso, anaondoka zake.
Pamoja na Fadlu kuzungumza kuhusiana na bado anatengeneza kikosi, nyinyi kama mashabiki bado mna imani kwenye kutengeneza kikosi au nyinyi mnataka matokeo?
Naam, dadangu, unajua unanipiga maswali ambayo mimi napenda siku zote. Umenisikia? Wana Simba wote wana imani na kikosi chao bado kinatengenezwa. Pale unapokiona ndio kwanza zina 4% Bado 96.
Sasa ikifika 100% itakuwaje?
Yani balaa, yani ndo yani level ya kucheza nao, hatutacheza na timu hizi ndogo, Man City, Real Madrid, Barcelona, hata Afrika hatakuwa na timu ya kucheza nayo. Na ndio maana siku zote huwa anasema yule kocha wetu FD ni kocha ambaye ana mifumo mingapi?
Mitatu.
Minne, sio mitatu, minne.
Minne kumbe.
Umenisikia? Kwamba alipokuwa nani Libya alifumia mifumo mmoja ambao ni wa Jose Mourinho. Kila siku huwa anasema no kuruhusu goli. Watu wote wakaja wakatukana, kocha gani? Afai, timu haifungi, haishambulii, ana shoot on target. Umenielewa? Kaja Dar es Salaam katumia mfumo mmoja.
Upi huo?
Ambao wa Jurgen Klopp. Yani hiyo no, yani no kukaa nyuma, muda wote mko kwenye goli la mpinzani. Mnatafuta goli. Sasa bado mifumo miwili haijatumika. Siku ya kutumia hiyo mifumo miwili.
Wa nani na nani huo?
Bado wa Pep Guardiola na nani wa kocha wa Real Madrid Don Carlo Ancelotti. Siku ya kufunika mfumo huo, dunia mzima itahamia Tanzania kuangalia mpira.
Sawa, mimi niwashukuru sana mashabiki wote. Nashukuru sana Kinyago, semaji, mzee wa mashuka, mtarajiwa hapa, Mnandi mwenyewe, Mwaipaya pamoja na Wile. Tumetimiza ahadi yetu, au sio? Kama Sports Venue tumetimiza ahadi yetu ya kumtandika fimbo. Kwa hiyo vile vibao tumsamee Kinyago au tutamwasha navyo?
Tusubiri mpaka atangazwe.
Tusubiri mpaka atangazwe. Haya, sawa. Mimi na imani tutakuja. Mnandi nini jamani? Sema hapo hapo tu kwa
jambo langu ni wakumbushe hawa wajue kwamba tayari tumeshamaliza hatua ya mchujo, tunaelekea kwenye makundi. Na tayari saizi kashajua kila mmoja yuko kwenye poti namba ngapi. Sisi hapa ambaye tunaonekana tupo kwenye ruza kama wanavyosema. Nadhani wanajisaulisha, alosema ni Manara. Nini maana akasema huko walikofeli? Wao walitoka klabu bingwa wakadondokea shirikisho, ndio maana ya kufeli. Lakini ukitoka huko moja kwa moja sio kufeli. Ila ukidondoka sehemu ambayo haukuwepo huko ndio kufeli. Na pia wao wako kwenye poti namba 2. Simba yupo shirikisho yuko kwenye poti namba 1. Yupo na wale mabingwa na yule mwana finali. Lakini na kule pia kuna bingwa National Hali na mwana finali wake nadhani anajulikana. Na yuko kule kule.
Kwa wanaume huko.
Kule kule. Kwa hiyo wao manake wako kwenye poti namba 2. Kwa hiyo wajue kwamba wao na sisi ni mbingu na ardhi.
Kwanza kitu kimoja. Haya unaosema mchezaji walomleta, waangalia sija kawa kama ya Manzoki.
Nashukuru.
Jamani mimi kwa kumalizia jamani.
Kefa, muda utakuja.
Kwa kumalizia dakika nusu sekunde. Ndugu zangu, leo kama mashabiki wa Yanga tumenyongwa kwa sababu gani? Leo tumeongelea habari za shirikisho Champions League ambayo ndo nembo ya nchi, hatujazungumzia kabisa, hatujapewa nafasi. Kwa kesho kutwa tutakuja kuongelea habari za Champions League.
Wachambuzi wanakuja kutazama mchezo wa Yanga na CBE hapo kwa sababu muda bado tunao. Unajua ulikuwa muda wenu wa mashabiki na wewe kukula fimbo. Kwa sababu
haina msisimko klabu.